Shabani TV, we are the best.
Ni mpira wa kurusha faida ya DITATU City. Sadok kumtafuta namba 10 mgongoni ambaye ni Abedi, lakini kuna mtu amechezewa foul. Haitabini. Ilikuwa ni offside faida ya A1 Sport. Mali imeanzilishwa Mulonda. Mali imesogezwa mbele kumtafuta Abwe. Abwe na ball, lakini imehesabika kwamba mpira ulikuwa tayari umeenda nje. Ni faida ya DITATU City. Mpira wa kurusha huo. Mali imeanza Yohana. Mali imepokonywa, ni goal kick, faida DITATU City. Louis. Mali imechukuliwa na Victoire. Victoire ameusogeza mpira mbele kumtafuta namba 14 mgongoni ambaye ni Trezor. Amepiga mali vibaya, ikawa imechukuliwa na Musa. Musa amemtafuta Haruna. Haruna kumtafuta Louis, lakini mali imeondolewa nje. Ni mpira wa kurusha faida ya DITATU City. Fisto. Mali imesogezwa ndani. Yupe mchezaji ambaye amechezewa foul. Kipenga kimelia. Mali imeanzilishwa na Monga. Mali imepokonywa Hamisi. Mali imeingizwa ndani. Musa kumtafuta Haruna. Haruna na ball. Mali imeondolewa nje. Abwe. Abwe. Nani wa kumpa? Hayupo. Abwe. Lakini amechukuliwa mpira huo na Haruna. Yohana alikuwa yupo offside. Mali ni ya A1 Sport ya Mungu. Ni mpira wa kurusha. Mali imeanzilishwa. Abedi amesukuma mpira ndani, lakini goalkeeper akawa amewaia mpira huo. Fisto. Fisto na Abedi. Mali ni ya kurusha. Fisto amemtafuta Haruna. Haruna. Ipo faulu ambayo imechezeka na moja kwa moja ni free kick kuelekea kwenye lango la A1 Sport.
Mali ni ya A1 Sport. Victoire ni mpira wa kurusha faida ya A1 Sport. Victoire kamtafuta Abwe. Abwe amerudisha mpira kwa Victoire, lakini mali ya kurusha faida ya A1 Sport. Haruna ni mpira wa kurusha faida ya A1 Sport. Victoire, mali imechukuliwa. Victoire, Victoire na ball, lakini amezidiwa mwili na Louis. Mali imepokonywa bwana, ni mali ya A1 Sport. Valerie kumtafuta Monga. Haruna, Haruna amechezewa foul. Mali ni hadi Tatu City. Fisto, kipenga kimelia. Musa, Musa kumpa Haruna. Haruna amecheza na Musa. Musa amemtafuta namba 7 mgongoni ambaye ni Yohana, lakini golikipa akawa amewahi mpira huo, na moja kwa moja mali imekuwa ni ya A1 Sport. Mali imesukumwa mbele kumtafuta namba 10 mgongoni ambaye ni Abedi. DITATU City. Fisto amesogeza mpira mbele kumtafuta Louis. Louis na ball. Louis kumtafuta namba 7 mgongoni ambaye ni Yohana. Yohana, wo, lakini mali imeondolewa, imekwenda nje hiyo. He bwana mali imeondolewa nje kabisa, kidogo kabisa. Yo, kipenga kimelia, mali imeanzilishwa Monga, lakini mali imechukuliwa hiyo na Louis. Louis kumtafuta Abed. Abed amemtafuta. Wo! Hamisi amewainua mashabiki wa DITATU City. Ameongoza goli la kwanza kabisa kwenye mchezo huu hapa ambao unapigwa kwenye uwanja wa Baba Juma L3 Stadium. Mashabiki wa A1 Sport wanajishika kwenye ndevu kuashiria kwamba tumepigwa kwenye siku ya leo, tumeshenyentwa. Mashabiki wa Ditatu wameinuka kushangilia bao lao la kwanza kabisa. Mwalimu wa kikosi anawaambia kwamba msikate tamaa, bado ushindi utaonekana, ushindi bado ni wa kwetu. Kipenga kimelia na moja kwa moja wameanzilisha watu wa A1 Sport. Mlonda kumtafuta Valeri.
Valeri amemtafuta Abwe, lakini kipenga kimelia kuashiria kwamba ni offside. Haruna, mali imepokonywa. Valeri kumtafuta ya Mungu. Ya Mungu, tafuta mwingine. Ya Mungu amecheza na Valeri. Jean ni corner kick. Faida ya A1 Sport. Wamemtafuta ya Mungu. Mali imeondolewa. Victor Mulonda amecheza na Monga. Mali imerudishwa kwa Mulonda, lakini ameupiga sivyo ndivyo. Alex ametafuta Abedi. Abedi kucheza na Fisto. Fisto na ball. Ameingiza mali ndani kumtafuta Amis, lakini mali huondolewa nje. Ni corner kick. Faida ni Tatu City.
Njeda. Njeda.
Kipenga kimelia na moja kwa moja kona imepigwa hiyo.
Njeda.
Haruna, wo, lakini mpira umechukuliwa huo. Mali imeanzilishwa, ilikuwa ni goal kick. Wilonja ameusogeza mpira ndani kutafuta Hamis. Hamis, lakini mali imeondolewa. Alex kacheza na Musa. Musa kamtafuta Fisto. Fisto kamtafuta namba 10 mgongoni ambaye ni Abedi. Abedi na ball. Mali imeondolewa nje, ni corner kick. Faida ya DITATU City. Haruna no, Haruna no. Kipenga kimelia. Mali imesogezwa ndani lakini golikipa amewaia. Nani wa kutoa maamuzi? Mali imekwenda nje, ni corner kick. Faida ya A1 Sport. Mali imeanzilishwa ni ya A1 Sport. Amemtafuta Victoire. Victoire amecheza na namba 8 mgongoni ambaye ni Obato. Kipenga kimelia kuashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika na tusubiri dakika 45 za kipindi cha pili. Matokeo bado ni DITATU City bao 1, A1 Sport 0. Naam, ni dakika 45 za kipindi cha pili. Matokeo yakiwa bado DITATU City ameongoza bao 1. Ya mali ni ya A1 Sport. Obato amemtafuta Abwe. Abwe. Abwe.
Imehesabika kuwa ni offside. Mali ni ya A1 Sport. Musa kumtafuta Fisto. Fisto amemtafuta namba 10 mgongoni ambaye ni Abed, lakini mali imeondolewa. Victoire ameucheza mpira lakini tayari ulikuwa umeshatoka nje. Ni mpira wa kurusha faida ya DITATU City. Fisto, kipenga kimelia kuashiria kwamba ni mpira wa kurusha, bado mali ni ya DITATU City. Nafasi yake imechukuliwa na Matias. Mali imeanzishwa, mali ni ya A1 Sport. Valerie kusogeza mpira mbele kumtafuta Abwe. Abwe, kipenga kimelia na moja kwa moja mpira umeanzilishwa huo. Valerie, Victoire amecheza namba 10 mgongoni ambaye ni Jean. Mali imeondolewa, imedai kwamba ni corner kick, faida ya A1 Sport. Treswa amejipanga kuipiga corner kick hiyo kuelekeza kwenye lango la DITATU City. Tuone yamkini anaweza akabadilisha matokeo ya siku ya leo. Kipenga kimelia na moja kwa moja ametoa maamuzi. Nani wa kumalizia? Obato, Obato, mali imechukuliwa hiyo, mali imeondolewa, faida ni ya Ditatu. Amecheza na Sadok Louis, Louis, Louis ameutupa mpira mbele, kuna faulu imechezeka na hivyo faida ni ya DITATU City. Wamelisogelea lango la A1 Sport. Haruna amejipanga kuipiga free kick hiyo. Ni free kick nzuri sana ambayo inaweza ikabadilisha matokeo kuongeza bao la pili au vipi? Haruna kumtafuta namba 7 mgongoni ambaye ni Yohana. Mali imepokonywa. Ni mpira wa kurusha faida ya A1 Sport.
Amekwambia au mimi nimekwambia? Wewe umefika umeanza kufanya kazi, kwa nini usiandikiwe nani kazi zako? Tukufanyishe bure alafu usipate
Mali ni ya kurusha faida ya DITATU City.
Maliza. Amalize hivyo.
Awate.
Kwa hiyo ushatumika na maana una haki. Si ndivyo? Sasa unatumika hapo
Mali imeanzilishwa.
Sasa wewe umetumika afu utumike bure.
Louis. Mali imekwenda nje, ni goli kick faida ya A1 Sport. Moja kwa moja Shukuru ameanza na Mulonda. Mulonda Mulonda kumtafuta Ya Mungu. Ya Mungu amerudisha mali kwa Mulonda. Mali imerudishwa kwa Ya Mungu kumtafuta Abed. Abwe. Abwe na ball. Lakini nimemwona yupo chini. Bado mali ni ya A1 Sport. Kwenye lango la DITATU City, kipenga kimelia na moja kwa moja ameanzilisha mpira huo. Ditatu.
Na wacha ende tu mpira muina.
Aruna. Mali imechukuliwa kumtafuta Amis. Amis, lakini goalkeeper amewahi mpira huo. Ni goal kick. Mshika kibendera line tu amedai kwamba goalkeeper ameudaka mpira nje ya box. Ngoja tuone mwamuzi anachukua maamuzi gani kwa mchezaji huyo. Ni nje ya box ya.
Hata kiranja box. Ni mwanzo uwezekana.
Kadi nyekundu imetoka kwa goalkeeper wa timu ya A1 Sport kuashiria kwamba ameudaka mpira nje ya box, hivyo amekula kabisa kadi nyekundu. Wamebaki 9. Ni free kick faida ya DITATU City kuelekea kwenye lango la A1 Sport. Wapo wachezaji wawili wamekaa tension, Aruna pamoja na Lui. Nani ataamua kupiga? Lui amemchezesha Aruna, lakini mali imekwenda sivyo ndivyo. Lui amemchezesha Sadok. Ni offside. Faida ya A1 Sport. Ya Mungu. Mali imeondolewa nje na Ubato. Ya Mungu ni mpira kurusha, ameusogeza mpira ndani, lakini umewaiwa na DITATU City. Treswa Monga. Monga amecheza na goalkeeper ambaye si mwingine ni Abwe. Abwe amecheza na Mulonda. Mulonda amerudisha mali kwa Ya Mungu, lakini mali imepokonywa, imechezwa na Sadoki. Sadoki ametafuta namba 10. Namba 10 amempa Sadoki. Sadoki ameamua mpira ndani, lakini goalkeeper amewaia mpira huo. Fisto. Fisto amecheza na Sadoki. Ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu. Mali ameondoa sivyo ndivyo. Amecheza na Mulonda. Mulonda. Mulonda amemtafuta namba 8 mgongoni ambaye ni Ubato. Ni mpira wa kurusha.
Mali ni hadi DITATU City. Habedi amesukuma mpira mbele lakini umechukuliwa huo. Mali imekuwa Mulonda. Mulonda kucheza na Yohana. Yohana amecheza na Musa. Musa amerudishia Yohana lakini mali ikawa imechukuliwa.
Ule refa haoni. Laza obendo liano ntebila Laza. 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 Angalia foul ambazo refa
Mali ni ya A1 Sport.
angalia wenyewe refa sio vizuri.
Namba 13 mgongoni.
Bisimletee shida baadaye.
Amecheza na Jean. Ni free kick. Faida ya A1 Sport. Kipenga kimelia. Na moja kwa moja ametoa maamuzi lakini hajusukuma mpira huo vibaya kabisa. Mali ni ya DITATU City. Sadoki amemtafuta Louis. Mali imerudi kwa Sadoki. Mali imesukumwa nje. Faida ya A1 Sport.
Kocha muingize hata dakika za mwisho basi kocha usitukeri.
Haruna ameisogeza mali katikati. Kipenga kimelia kuashiria kwamba ni offside. Mali imeanza. Mali ni ya A1 Sport. Amecheza namba 14 mgongoni. Mali bado ni ya A1 Sport. Lakini mali imeondolewa. Ni mpira wa kurusha faida ya A1 Sport. Mali imeanzilishwa. Namba 14 mgongoni kumtafuta namba 10 mgongoni ambaye ni Jean. Lakini goalkeeper amewahi mpira.
Busuba wote.
Babola.
Bawola mapema
Ni goal kick.
30 lungende 30 wene hasa.
Bado mali ni ya A1 Sport. Haruna amecheza mpira huo kumtafuta namba 8 mgongoni. Mali imesogezwa kumtafuta namba 7 ambaye ni Yohana. Yohana na ball. Yohana ameshusha mali chini. Lakini tayari mpira ulikuwa tayari upo nje. Ni goal kick faida ya A1 Sport.
Ina maana 35. Na 25. Yesu shinicho.
Anji wat.
Yesu shinicho.
Ronda.
Kula mstari tatu. Omo mwana yeta hai.
Mali ni ya A1 Sport.
Kai kumele ngini.
Teswa amecheza mpira kumtafuta namba 13 mgongoni.
Abwana.
Mchezaji yupo chini, amechezewa foul. Mali ni ya A1 Sport.
Wetu mujitayarishe bwana.
Bado wameongoza kwenye kipindi hichi cha pili ni timu ya A1 Sport, lakini matokeo bado ni DITATU City 1.
Dakika ngapi ya 40?
Dakika zinazidi kusonga mbele, zinazidi kuyoyoma kabisa.
30 na ngapi mzee Mulolo?
Siumbwila ali alafu kai. Dakika sasa hivi ni ya 34, 35, bado 55 bado.
Dakika ni ya 35 kipindi cha pili.
Bado dakika 10.
Zimesalia dakika 10 kuenea kwenye dakika 90 za mchezo wa siku ya leo.
Ini bene kile yani.
Ila hicho huyo vocha na
Mali ni ya A1 Sport. Kipenga kimelia na moja kwa moja ametoa maamuzi, lakini mali imewahi na DITATU City. Wamemtafuta Hamis, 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 Hamis ametoa maamuzi, lakini goalkeeper amewahi mpira huo na moja kwa moja ni goal kick. Amewanzilisha mpira
Nini niko dawa humu?
Sasa mbei
Hamis, mali imekwenda nje, ni mpira wa kurusha. Bado mali ni ya A1 Sport.
Ni motoma, ni motoma, ni motoma tata, ni motoma.
Upe.
Ela ela muholo mboka chabo ola.
Agra
Ni mutangaza dogo mechi tena wa.
Mbesa.
Kipenga kimelia, mali ni ya A1 Sport.
Yaani
Mali imekwenda kwa Abedi. Abedi kumtafuta namba 17, lakini goalkeeper amewahi mpira huo moja kwa moja. Mali imechukuliwa. Alex na ball. Alex kamtafuta Yohana. Yohana na ball. Yohana kumtafuta namba 10 mgongoni ambaye ni Abed, lakini mali imechukuliwa na Mulonda. Mpira ni wa kurusha. Mulonda ameusukuma mpira mbele, lakini ukawa umewahi huo. Alex wamemtafuta namba 12 mgongoni. Ya Mungu na ball. Ya Mungu amecheza sivyo ndivyo. Namba 7 mgongoni ambaye si mwingine ni Yohana. Amemtafuta namba 10 ambaye ni Abed. Abed. Mali imeondolewa. Kumtafuta namba 4 mgongoni ambaye si mwingine Juma Haruna. Mali imesukumwa mbele, lakini Juma yupo huko. Juma na ball. Juma amecheza na golikipa ambaye si mwingine Shukuru. Kuna faulu imechezeka kwa mchezaji wa DITATU City. Mabadiliko kwa timu ya DITATU City. Kipenga kimelia na moja kwa moja mali imesogezwa ndani. Mali ni ya Ditatu.
Ni goal kick, faida ya AS4. Mali imeanza kwa Mulonda. Mulonda alimtafuta ya Mungu. Ya Mungu akamrudisha Mulonda. Mulonda akacheza na namba 15 ambaye ni Valeri. Valeri amecheza namba 13 mgongoni. Mali imesogezwa mbele, faida ya Ditatu City. Kuna fauli imetokea, kipenga kimelia kuruhusu. Wamecheza na ya Mungu. Ya Mungu na ball. Ya Mungu. Ya Mungu. Mali imechezewa ndani ya box lakini imeondolewa nje kumtafuta namba 17 mgongoni. Namba 17 akamtafuta 16, lakini mali imepokonywa hiyo. Mali imekuwa ya AS Sport kumtafuta ya Mungu. Ya Mungu na ball. Ya Mungu amesogeza mali mbele kumtafuta namba 13. Wamelisogelea boksi. Wamelisogelea boksi, amesukuma mpira ndani lakini mali imekwenda. Goalkeeper amewaia. Ni goal kick. Mali ni hadi tatu. Wamemtafuta Louis. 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 Lakini ametulizwa. Yohana. Yohana. Yohana na ball. Yohana ametafuta Louis. Bado mali ni ya kwao.
Na 30
Mali imekwenda nje.
30 ngapi?
34. Dakika zinazidi kuyoyoma. Zimebaki dakika 2 katika mchezo huu wa siku ya leo. Mali imeanzilishwa. Mali ni hadi tatu. Kumtafuta namba 8 mgongoni. Mali imeondolewa. Imehesabika kwamba ni goal kick. Dakika zimemalizika za kipindi cha pili. Tunasubiri dakika za kuongeza.
Dakika 4 kisha muongeze.
Mali imeanza kumtafuta Mlonda. Mlonda amesogeza mpira ndani ya box, lakini umechukuliwa na Ditatu. Yohan. Mali ni ya A1 Sport.
Bainge cha tabashi bufura.
Wamecheza namba 13 mgongoni
Ba shi ele ya.
kumtafuta namba 16, lakini kipenga kimelia kuashiria kwamba dakika 90 za mchezo zimekamilika. Matokeo yakiwa ni Ditatu City bao 1, A1 Sport 0. Wamebaki kabisa kwenye mashindano haya ya Shabani Cup. Tutakutana tena mwaka ujao. Asanteni, ulikuwa nami mwanzo mwisho Fajo Maf Eshikio Onjo Antikombo. Asanteni sana na chao.